I want to share the word of God in a few minutes. Just a few minutes, then we are going to pray. Just in a few minutes, let's go to the book of Exodus. Bwana asifiwe sana. God has done so many things in our church in this year. Spiritual ascension, spiritual establishment and ascension. God, that was a true message from God. God has really done us great things. Bwana asifiwe sana. Leo, and I thank God for Paris. Hallelujah. Always, na waga nawaambia hii ndio kanisa mimi sipatagi tithe. Praise the living God. Na hii ndio kanisa watu hawafanyi kazi na hawapati pesa. Kwa sababu they don't pay tithe. Hallelujah. And I thank God, Paris, God bless you so much. That one I need to mention you because kumbe ndio kwa sababu hata uchelewi kutuma tithe. God bless you so much. You and the other person. Praise the living God. I want you people to emulate. Be faithful. Kuna vitu zingine ambazo zitapigana na yale madhara ambayo inakuja kugusa pesa yako. Bwana asifiwe sana. Ukitaka kuweka kinga ya kile ambayo inapigana na pesa yako, ukitaka kupigana na magonjwa yanayoweza kuja ili pesa zako ziende hospitalini, ukitaka kupigana na kinga ambayo inaweza fanya waizi wasikuje wasi break in kwako, ukifanya kupata kinga ya kufanya wewe usikose. The Bible says in the book of Malachi, Bwana asifiwe sana, try me in this, if I God will not open heavens and pour blessing that you cannot be able to do what? To keep. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Unajua mimi sifundishagi mambo na matoleo, lakini wacha nikwambie. Biblia inasema, unajua kuku si ni tamu sana. Tafadhali don't eat. There's something in it, usikule. Kuna kitu inaitwa bile. Inaitwa nini kwa Kiswahili? Kinyongo. Usikule hiyo, itakuharibia hiyo kuku. Bwana asifiwe sana. You have 10,000 shillings. God wants you just to bring 1,000 shillings. Your money there, the clean money you have in that money is only 9,000. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ukiwa na shilingi 100, mtu amekupatia shilingi 100 ya kwenda lunch, usikule yote. You have only 90 shillings. Enda utafute chakula ya 90 shillings. Be faithful. Hata Mungu atakiona hivyo, atafanya mwingine tena akupatie. Mtu asikupee 90, 100, wewe niko hapa na 100. Nini naweza kula na 100? Unakula na pesa mwingine. Hiyo pesa unakula si yako. Hiyo 10 bob si yako. Bwana asifiwe sana. Weka hiyo 10 bob aside, say I want to eat something worth 90 bob. That is your money. Bwana asifiwe sana. Nani amesikia hiyo? It is important. Chapter 33 of Exodus. I am reading up to verse 6. And my Bible is English Standard Version. And I'm reading. The Lord says to Moses, depart, go from here, you and your people whom you have brought up out of the land of Egypt, to the land of which I swore to Abraham, Isaac, and Jacob, saying, to your offspring I will give it. I will send an angel before you, and I will drive out the Canaanites and Amorites, the Hittites and the Perizzites, the Hivites and the Jebusites. Go up to a land flowing with milk and honey. But I will not go up among you, lest I consume you on the way, for you are stiff-necked people. If that is your Bible, you can get to verse 3 and you start from but, and then you underline it up to the end of it, up to where people are. Then 4 says, when the people heard this distress word, They mourned, and no one put on his ornaments. I don't know whether you have something that is written differently. Can somebody read if there's something written differently? But mine is saying ornaments. For the Lord, you can underline that ornaments. For the Lord had said to Moses, say to the people of Israel, your stiff-necked people, if for a single moment I should go up among you, I would consume you. So now take off your ornaments. You can also underline that. So now take off your ornaments, that I may know what to do with you. Therefore, the people of Israel stripped themselves of their ornaments from Mount Horeb onwards. Father Lord, I thank you for your word. As I'm going to share from this verse, take charge and control. Let the Holy Spirit communicate to us in Jesus' name. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says that now God is commanding Moses to leave Mount Sinai. God is telling Moses, now is a time to give. Sasa ni wakati wa kutoka Mount Sinai. Maana hapa milima wa Sinai ndipo mahali mimi Mungu nikaongea na wewe na nikakupa nini? Hapo ndiyo alipewa nini Mount Sinai? Ha? Amri 10. Bwana asifiwe sana. Hapo ndipo mahali Musa alipata the great encounter with God. Hapo mahali ndipo Mungu akanena naye, na hapo ndipo mahali Musa alitoka mlimani akaja chini akapata Haruni wakatengeneza, Haruni akatengeneza mfano. Bwana asifiwe sana. Wakawa na wanamwabudu, na ndiposa yeye akakasirika akaangusha zile tablets za amri 10, akaziangusha zikapasuka, na Mungu akakasirika na yeye. Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu akawafanya wakakaa pale kwa muda mrefu. Maana walipoomba hivyo, kuna wengine wakaingiwa na kiburi. Bwana asifiwe sana. Kuna watu walikuwa na tabia tofauti pale na Mungu akufurahia naye, lakini Mungu kwa mipango yake alikuwa anataka waende mahali ambao aliwaahidi waende. Bwana asifiwe sana. Mungu hakutaka wakae pale kwa muda mrefu waliokuwa pale, maana pale walikuwa wapewe amri 10 na waanze washike mwendo waende mahali Mungu aliwaahidi baba yao Abrahamu, Isaka na Yakobo. Bwana asifiwe sana. Nchi ya Kanaani ambayo Mungu aliwaahidi, lakini kwamba wale watu kwa sababu wakakosea Mungu wakakaa pale, wao pia wakasahau. They forgot with the mission that they had when they left Egypt. Praise the living God. They left Egypt not to camp around Mount Sinai, but they left Egypt so that they may walk to a promised land. Hallelujah. But sometimes along the way, things change, mission change, and the focus changed. And they started to live like any other person. They started to live a life without focus. Wakaanza kuishi hivyo. Wakaanza kuwa na mavazi ambazo hazikuwa zile Mungu alikuwa anataka. Mavazi ni kitu aina gani? Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwamba, sijui kama Kiswahili kimeandika hapo mahali nilikuwa nasoma, nimesema underline ornaments. Sijui, hebu soma hapo 3 inasema nini? Verse 3.
Wakaifikiria nchi imiminikayo maziwa na asali, kwa maana mimi sitakwenda kati yenu, kwa sababu nyinyi ni watu wenye shingo ngumu, nisiwaangamize ninyi katika njia.
Aha. Aya, hebu soma verse 5.
Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, nyinyi ni watu wenye shingo ngumu. Kama mimi nikiingia kati yenu dakika moja nitawaangamiza. Basi sasa vueni vyombo vyenu vya uzuri.
Vyombo vyenu vya
Vya uzuri.
Vya
Uzuri.
Uzuri. Ehe. Bwana asifiwe sana. There is this ornaments, praise the living God. Kila mtu alikuwa anajitafutia. I mean, every other person wanted to beautify him or herself. People are looking for favors. Praise the living God. Hallelujah.
Amen.
And then God is looking at them. They were not now focused to God. They are focused to their own ability. People are working so hard to make things work for them. Hallelujah. Vyombo vya uzuri. Hallelujah. Mtu alikuwa anataka kufanya kazi, kama ni kujenga nyumba, anasema anataka kusave. I want to save money so that I may go and pay. Bwana asifiwe sana. I want to save money so that I can go and pay dowry. I want to work so hard that I may do it. But now my daughter Liz is saying in 1 month Mungu akakuja. Hallelujah. Praise the living God. God can open a door that no man can open. So God looked at people who began to depend on themselves instead of depending on Him. Hallelujah. So God is telling them, when they were leaving Egypt, walipokuwa wanatoka Misri, Mungu akamwambia Musa, na uwepo wangu itaenda nanyi. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Akasema, akamwambia, mimi nitaandamana nanyi ndani ya uwepo wangu. Hallelujah. My presence will go with you. And that was so beautiful. Hallelujah. It was good because the presence of God was with them, and that is the reason why the Red Sea could not stop them. Hallelujah. Because the presence of God was with them. But now it's coming. God is changing his mind because people have changed their focus and their ways. People began to look at their strength. They began to look at their profession. People are beginning to look at how they can do things on their own and not depending on God. Hallelujah. Praise the Lord. And God is telling Moses, Moses, listen, I want you to leave. Hallelujah. I want you to set off from Mount Sinai and go. And where you are going, you are going to the land I promised your father Abraham, Isaac, and Jacob. And in that land, I promise I'm going to send angels to go ahead of you and get rid of the Canaanites, the Jebusites, the Cushites, and all other people who may be there to begin to fight against you, or even to do things that I, God, will not be happy with. Hallelujah. But then God, when things go, there's this thing that God is saying, but I have changed my mind. Hallelujah. I'm now not going with you. Hallelujah. Listen to me. Hallelujah. You may have started the year going with God, but along the way, God can decide not to go with you. Praise the living God. God can decide not to continue going with you. Some people have been left on the way. They started with God, but along the way, God departed. Hallelujah. God said, yeah, just go. I am not going with you. And why? Because you are stiff-necked people. You are people who do not accept correction. Hallelujah. You are people who do not want to be told what to do. You say, I do what I want to do. Hallelujah. After all, going to church is my choice. It's not your choice. Praise the living God. Hallelujah. You have the obligation to serve God. With your strength, with your finances, with everything that you have. Praise the Lord.
Amen.
So God is saying, you have become stiff-necked. So Moses said the children of Israel that I have changed my mind. I'm not now going with you. It is bad. There is one thing That the Israelites felt that this is a blow to us. Hii ni pigo kwetu. Mungu atasemaje aendi nasi? Hallelujah. But God is saying, if I go with you, I will consume all of you. But that is not what I want to do, because I started the journey with you. God, hallelujah. God is saying, I will consume you. But that is not what I want to do. So instead, let me remain as you go, but I will send the angel before you. I want to say this. God started the journey with us. And now we are on at the 14th day of the month of December. We don't want God to stop at any point. Praise the living God. We want him to go together with us. And what they did, when they heard that, some of them began to put off, that is to change. Hallelujah. And say, we are going to serve this God. They stopped the complaint. Hallelujah. They stopped the ways, their evil ways, and they repented, coming back. And God is saying, now tell them, hallelujah. In verse 5, the Bible says, God is telling him now, now tell them to put off all the ornaments that they have and put them on no more. Hallelujah. Kuna tabia ambayo Mungu hapendi. Bwana asifiwe sana. Mungu hapendi unafiki. Hallelujah. Praise the living God. Kama kuna kitu Mungu hapendi inaitwa unafiki. Please. God hates that. Because God sees the heart. Mungu anaona moyo wako wa ndani. Mahali ambapo watu imejificha kwa kila mtu, Mungu anaona. Don't serve God with hypocrisy. Don't. If you have to serve God, it's either service to God or not service to God. God, the Bible says, take off all the ornaments. The ornaments are the bad behaviors that people have in the church. Ornaments are those that are in the church and they cannot do certain things. They say kuna watu wa kufanya. Bwana asifiwe sana. Sisi wote tumeitwa na Mungu. We are here because God has called us to be here. And therefore we have the responsibility of doing all that we can do within our strength and our ability. Praise the Lord. Pride is an ornament. Bwana asifiwe sana. So that those who are too proud and feeling that they are themselves. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. You know, pride is telling you that hakuna mwingine kama wewe. Hallelujah. Pride is telling you that if you miss out, the service will not continue. The pride is telling you if you don't give money, then it means that even whatever was supposed to be bought is not going to be bought. Praise the living God. Like the story I'm telling you about that man in the Adventist. You see, there are people who thought that raising 1 million shillings in 3 months was just too much. Bwana asifiwe sana. Just for a machine. But him, he got the conviction and they went and bought it. Bwana asifiwe sana. So it happens that you need to understand. Unajua, wacha nikwambie. Let me tell you this. Unajua vile nyinyi mnaniona, kuna mtu hapa ananiona, anaona sijamatch vizuri. And that is very good. Wewe ambao Mungu amekufungua macho uone sijamatch vizuri, inamaanisha unapewa responsibility ya kuja kunimatchisha. God is showing you what you need to do. So arise and say, Pastor, I want to organize your wardrobe. Imagine you may come and you may not use your money. Wewe umetumia mwito na Mungu, hata wakati utakuja kushare na watu wengine, mimi nimeona ile wardrobe ya bishop nataka nitengeneze. Bwana asifiwe sana. Hallelujah.
I want to change his attire. I want to match A and B and what? Bwana asifiwe sana. And then utakuta mwingine anakwambia, then mimi I'll buy shoe. I'll buy socks. I'll bring this. I'll bring that. Wewe utakuwa umefanya na pesa zako. Imagine wewe ulitumika kama macho. Watu wengine hawakuona lakini wewe ukafanya nini? Lakini mara ngapi mmeona na mnanyamaza nayo? Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Si wewe umeona na unanyamaza. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Yes. Unaona lakini unasema hapa haiwezi. Mimi siwezi, sina hiyo pesa. But you are used as an eye. God has given you an eye. Wengine wanaona kila kitu iko sawa because hajapewa hiyo mwito. Kuna mwingine anakuja kwa hii kanisa sahihi. Bwana asifiwe sana. Anaangalia hii kanisa na anaona hii kanisa haifai kuwa hivi. Bwana asifiwe sana. Anafikiria there's something that need to be put around. But you see, wewe kwako Perez, kanisa iko sawa. Si watu wamekaa, watu wanapiga makofi, sawa, kila kitu. Lakini kuna mtu mwingine anakuja, yeye anaona deficit. Is coming and is seeing the deficit. That person has got a role that God has given him. He's been sent or she's been sent to put something right. Bwana asifiwe sana. So don't go with people because you have different assignments. Kama ungekuwa na mtu kando yako ningekuambia umwambie. Don't look at anybody. We have different assignment in the kingdom. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Assignment ile tuko nayo iko tofauti. Lakini unaweza amua kufanya kinyume na maandiko. Maandiko inasema nini? In Romans 12 verses 1. Verses 1 and 2. The Bible says, I beseech you in the name of the Lord that you give your bodies as a living sacrifice, holy and acceptable. And do not conform, that is the part I want. Do not conform to the pattern. Kuna watu wanaingia kanisani wana conform to the pattern. Yaani wewe umekuja kama macho inaona na umepata watu vipofu, wapofu ama vipofu. Na wewe unatupa macho, unataka kuwa vipofu kama wao, kwa sababu watu wote umepata pale wako wanaona, wewe pia umekataa uoni. Bwana asifiwe sana. Fanya namna hii. Praise the Lord. To conform is to derail yourself from where God had appointed you and begin to see things the way other people are seeing it. Wewe ni mtu unaweza kuwa recruited. Uanze tu kuambiwa Alice ni mbaya. Hallelujah. Wewe hukuona Alice ni mbaya from where you are, lakini kwa sababu umekuwa recruited, nataka unasema, umesema amefanya nini? Amefanya, kumbe ni mbaya. Ni mbaya kweli? Mimi kama umesema hivyo Alice ni mbaya. Bwana asifiwe sana. So that is conforming to the pattern of the world. Praise the living God. Hallelujah. How many people have conformed? How many people came into this place? Their eyes were seeing and now they are blind. Hakuna mtu anaweza inua mkono. Kuna kitu ulikuwa unaona wakati ukikuja tu hapa, kuna kitu ulikuwa unaona. Unaona tu hii si mzuri, hii si mzuri, lakini sasa kila kitu ni mzuri kwako. Fanya namna hii. Bwana asifiwe sana. Hata ile kitu ilikuwa mbaya sasa ni mzuri. Inasemekana in a club at night all women are beautiful. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. And all men are handsome. Sasa wewe umekuwa katika club, umeingia club. Sasa hakuna kitu mbaya. Hata keyboard iliye vibaya, iliye vizuri, kila kitu iko kawaida. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Praise the Lord. So God is telling them, when you are leaving Egypt, we agreed, and I promised that my presence was going with you. And now that you have changed, hallelujah, You stop depending on me. Now you're depending on yourself. You put your own ornaments. Now I, God, is not going with you. And therefore, they felt and they say, no, we are changing. As we are heading to the end of the year, Bwana asifiwe sana. Praise the living God. It's a time to remove the ornaments. It's a time to change and begin to see kile ambacho ulikuwa unaona. Hallelujah. Unajua tunasema hii inafaa pastor angeweka hii speaker ikuwe huko, moja ingekuwa huko. Wewe, what do you see? Praise the Lord. Wewe unaona nini? Praise the Lord. Hakuna kitu unaona, si ndio? Praise the living God. Do you see? You don't see. Hallelujah. So I thank God because we have come to a level where we are conformed instead of transforming. The people, the Israelites, after coming out of Egypt, they were not supposed to conform to any pattern in the world. They were supposed to be optimistic in their walk to Canaan, a place where God had promised them. But they got to a point, they began to conform with the patterns, how people are living there. They started to live like the people they found in what? Sinai. Around Sinai. Vile walikuwa wanaishi. Kama ni ukahaba walikuwa wanafanya. Kama ni uongo waliingia club ya uongo. Kama ni mambo, vitu vyote walikuwa wanafanya wakaingia. Mungu akasema hapa hapana, mimi siendi nanyi. Bwana asifiwe sana. Nataka niwaambie ya kwamba wakati ambapo tunaenda katika nchi yetu ya Kanani, because let me tell you this, what God has begun doing now is a show that there's so much, just as Paris was saying, there's so much that God has invested in our 2026. Praise the living God. And that is the place where God wants us to get to. But the problem is we are put on the ornaments here, and the presence of God, God has said his presence is no longer going with us, and therefore we may be blocked by the Jebusites, the Canaanites, and those people that are occupying the land. Because 2026 is occupied. Is occupied na watu wagani? Hebu soma wale watu wameoccupy pale. Soma kuanzia verse 1. Verse 1 kwa Kiswahili na usome kwa sauti.
Bwana akanena na Musa, haya, ondokeni, katokeni hapo, wewe na hao watu uliowaleta, wakwee kutoka nchi ya Misri, waende nchi hiyo niliyomwapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo, niliposema, nitakipa kizazi chako nchi hiyo. Nami nitamtuma malaika aende mbele yako, nami nitawafukuza Mkanaani na Mwamori na Mhiti.
Nitawafukuza hapo sasa utaenda polepole kidogo. Wale watu watafukuzwa kwa 2026. Unajua hao ndio wamebeba laana, wamebeba magonjwa, wamebeba nini, hata hizo vitu zote. Wa kwanza wa kufukuza nani?
Mkanaani.
Wakanani. Ni wabaya sana, wako kwa hiyo nchi. Don't think that 2026 is just virgin. There are people there. Bwana asifiwe sana. But the land is full of milk and honey. Hiyo nchi imejaa nini? Asali na maziwa. Lakini kuna wale wako pale. Wakanani, Mungu akasema atatuma malaika watafukuza Wakanani. Wa pili Waamori.
Mwamori,
Watatu Muhiti.
Mhiti,
Wahiti wako pale.
Mperizi na Mhivi na Myebusi.
Hebu si ni wengi? Umehesabu kwa Biblia yako, eh? Umepata wako wangapi? Ukisikia Biblia inataja, those are very powerful people that are living there. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Unajua hapa Kenya mtu akitaka kuhesabu wale wanaishi hapa, we are 42, lakini unaweza hesabiwa wangapi? Ama wakienda sana ni wanne. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hao wanne Mjaluo akikosa hiyo sasa hawajahesabu vizuri, wanarudi kuhesabu tena. Hallelujah. Mjaluo na Kikuyu akose kwa hizo tatu, hiyo hesabu haijafanyika vizuri, irudi tena ifanye. Bwana asifiwe sana. So ukisikia Biblia imeandika Wale ambao Mungu alikuwa atume malaika kwenda kuwafukuza ili ukaweze kwenda kurithi ama kuimiliki ile nchi, basi inasema kwamba walikuwa ni watu wenye nguvu, wale watu ambao wameimarika kijeshi na kila kitu. Lakini Mungu anasema nitatuma malaika watoe, lakini sikizeni, mimi sitaenenda nanyi. Haleluya. Hiyo ni hatari. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni hatari sana. If God says I'm not going with you, no, that is dangerous. Mimi nakwambia, if Mungu ananiambia endi na mimi, mimi siendi. Nitasema mimi Mungu siendi. Na wewe usikubali. Bwana asifiwe sana. Lakini kile ambacho kitakusaidia ni kuondoa nini? Kuondoa mavazi ya ile mambo ambayo wewe inakufanya ujisikie ya kwamba hata bila Mungu wewe unaweza. Haleluya. Mimi ukisema mimi nimefanya kazi kwa bidii ndio mtoto wangu aende shule, nimefanya kazi kwa bidii ndio nifanye hii. Bwana asifiwe sana. Mungu anataka wale wa kumtegemea. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sema kutegemea Mungu.
Tegemea Mungu.
Mungu anataka awe tegemeo. So kwa yale yote ambayo unafanya, tegemea Mungu. Wakati umetoa tegemeo lako kwa Mungu, basi hapo umejivalisha lile ambacho ni vazi la urembo. Wewe unataka kuwa wewe, and that means hata utukufu utachukua. Hallelujah. Mtoto akifanya vizuri kwa shule unasema yes, I took my child to a better school. How many have taken their children to better schools and they are still coming up with the failure? Hallelujah. Hallelujah. So you need to allow God to walk with you. Bwana asifiwe sana. Let God go together with us. Mungu aende pamoja nasi. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Tunapoenda hapa, we are not losing anyone. Hallelujah. Kule Mungu atoe hao watu wote na aende nasi, wacha malaika atoe akiona. Mungu akiwa na sisi pale, wale watu wakitolewa, tukimiliki hiyo nchi in 2026, and greater things are going to happen. Men and women are going to be established. The things that have not happened in the year 2025, they are going to happen in the year 2026. Hallelujah. Because God is going with us. And the presence of God will ensure that there is establishment. When they are taken out, God is going to give us inheritance. And the things that we are going to get are things that are going to add value into our lives. I tell you, there are many people that have been, hallelujah, that have been listed for death. The kingdom of darkness wamelist wengine. Kuna watu wameweka orodha, lazima wafanye nini? Wakufe. Wengine waende hospitali, watibiwe na magonjwa zingine haziponi, wameorodheshwa. Haleluya. Kuna wale wamewekwa katika orodha, lakini nataka kusema hii orodha ya shetani, haleluya, hii orodha ya waganga na wachawi, hii orodha yote wameandika, imeandikwa katika kitabu cha Wakolosai 2:14. Biblia inasema namna gani? Biblia inasema namna gani? Yule amefika pale, hiyo orodha yao, orodha wameandika kwamba sisi tutakufa, wamesema kwamba tutakuwa maskini, wamesema kwamba maisha yetu hayatakuwa mzuri. Biblia inasema namna gani katika kitabu cha Wakolosai 2 mstari wa 14?
Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa na
Yesu akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa
ya kutushtaki kwa hukumu zake,
ya kutushtaki. Kuna yale mambo ambayo yaliandikwa ya kutushtaki. Waganga wameenda wameandika vitu ya kutushtaki. Watu wameenda kuna madhabahu ya wale waliokufa na wale ambao inakuwa instigated, wanasema mambo mabaya, wametushtaki, wakatuandikia makosa ambayo si yetu.
iliyokuwa na uadui kwetu.
Hayo makosa ilikuwa ni adui si tusiweze kuendelea vizuri. A young man should not get married.
A young beautiful girl that is worth getting married is not getting married. There's no job opportunity. Mambo yanaenda msege mnege, kila kitu inaenda ikizunguka. Unajaribu kwenda hivi, inaenda vile, kwa sababu kuna mashtaka imewekwa juu yako. Wewe ni mfungwa kutokana na ufalme wa giza. Haleluya! Wewe umefungiwa umaskini, pesa inakuja lakini vile inapopotea huwezi sema. Haleluya! Unapanga. Nilivyokuwa kule Mombasa, jamaa kaniambia kwamba amekuwa akipanga kwenda kuoa, na wakati akatengeneza pesa 100,000 na pesa juu, hapo ndio shida ikatokea. Hizo pesa akazitumia zote. Sasa hiyo ni mara ngapi? Haleluya. Anajaribu, haiwezekani. Lakini mimi nikamwambia kuna Mungu. Wakati huu unaweza usijaribu na nguvu zako, jaribu kama umesimama upande wa Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sema Bwana, tuende na wewe hapa, tunapanga na wewe, nikipanga tunapanga na wewe. Bwana majeshi atakuwa pamoja nawe na atakupatia ushindi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kile ambacho kiko ni kwamba remove the ornaments. Anasema hapo, kuna mahali hapo amesema yale tulishtaki nayo akayafutalia mbali, na hata maongeleshi yale mambo, misemo ambayo yamesema kinyume na maisha yako. Kwa hii mwaka kuna vitu ambavyo vimesemwa, kuna watu wameenda hasara wakienda kwa waganga na wachawi ili jamii fulani wasiendelee, lakini kama tunaenda na Mungu, Bwana asifiwe sana, hizo vitu havitafanyika maishani mwetu. Tutakuwa ni wale watu ambao wakufaulu, wakuwa na maisha mazuri. Yale mambo matumaini ya moyo wetu yatakuja kutimia tukifika pale. Bwana asifiwe sana. Ni muhimu ya kwamba tujue ya kwamba maisha yetu inafaa imtegemee Mungu. Haleluya. Usitegemee binadamu. Usijitegemee nguvu zako, usitegemee kujua kwako. Hayo yote uko nayo sio yale yanaweza kukupeleka mahali. Ukitegemea binadamu, Biblia inasema alaaniwe ni yule anayetegemea nani? Praise the Lord. Praise the Lord. So tegemea Mungu. Binadamu anaweza kukususha, hata mume wako anaweza kukuacha, hata bibi akuache. Haleluya. Hata watoto wakukimbie, ubaki wewe huna hata hujazaa, lakini Mungu hawezi akakuacha. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ndiposa Wana Israeli wakasema tumewacha na hatutazivaa tena, ili ilhali tu uende nasi. Bwana asifiwe sana. So this day I want to say, let God go together with us. As we are going to pray, just tell God, please go together with us. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Go together with us. Kuna vitu ambavyo tunafaa tufanye. Ukitaka Mungu aende na wewe, kuna vitu vitatu ama vinne hivi. Number one, hallelujah. Allow yourself to be controlled by God. Allow yourself to be controlled by God. Hallelujah. The Bible says ya kwamba do not be conformed, but be transformed. Let God himself make you what he wants you to be. Hallelujah. So Mungu mwenyewe tu awe ni yule wa kucontrol. Usiwe mtu wa kujicontrol. So when God speaks to you, hallelujah. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna wakati Mungu anaweza kuwa amekwambia ya kwamba unanunua land. Praise the living God. Ukashangaa pesa utatoa wapi? Can God give you what you cannot do? Mungu anaweza kukupatia kazi huwezi fanya. Ni uoga yako tu imefanya hiyo kitu isifanyike. Bwana asifiwe sana. Alipomwambia Musa, wewe nenda. Hallelujah. Hallelujah. Na wakafika bahari la Shamu, Musa pia akaanza kulia pale. Akamwambia kwamba inuka na ukaweza kunyoosha nini? The staff. Praise the Lord. Hallelujah. Kama Musa na staff, what was that to the Red Sea? Hello? Bwana asifiwe sana. Moses And a staff and the Red Sea. Kulikuwa na kitu kunyosha tu ati staff kwa Red Sea. If Musa did not allow himself to be controlled by God, such that whatever he was doing, it was not him, it was a symbol to be used by God. Bwana asifiwe sana. So when God speaks to you, wacha kwenda kujiangalia. Wacha kwenda kuangalia your background. God knew you before even he began speaking to you. Hallelujah. When he told Jonah, go to Nineveh, Jonah thought he was just a minor prophet. There were many prophets that are there. But he said, how? How would God just send me? But God knew he was the one he had given the ability to go and preach the gospel. So whatever God is speaking to you here, it might look so big, but let me tell you, hallelujah, don't delay the process of God. That is supposed to be number 2. Hallelujah.
Amen.
If you want God to go with you, don't delay the process of God. Hallelujah. People have delayed the process of God. God has spoken and they're looking at their background. God has spoken, they're looking at their bank account. God has spoken. Mungu amenena. Hallelujah. Amekwambia wewe nenda. Hallelujah. God has said, you go. Hallelujah. And make it. Listen to this. Verse 37 of Ezekiel. Hallelujah. God is speaking to Ezekiel. He's sending Ezekiel. He's taking him to the valley of the dry bones. Hallelujah.
Amen.
How able was Ezekiel to look at the dry bones and to turn them into human beings? It was impossible. Hallelujah. Ezekiel, and God is calling him son of man. He was a son of man. Hallelujah. Can these bones, dry bones, become people? Hallelujah. And Ezekiel said, now I am not going to delay the process here. Hallelujah. Hallelujah. God, you know, you who brought me here, you who have spoken, you know, you have the idea. If God says we are buying a land and it's you as the word, you, God has the idea. You are only a trumpet. Can somebody say amen?
Amen.
Hallelujah. So, akasema, God, you know. Akasema, now that you say I know, I have the know-how. Wewe unaenda kutumika tu kama chombo. Now what I want you to do, hallelujah, prophesy. You know, God is looking for people who shall prophesy, who shall look at this church and say, we are going to have screen here, screen there. We are going to extend this church to that level. Those are the people God is looking forward to. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. How this thing is going to happen is not going to be him. It's going to be, hallelujah.
Amen.
So, when he said, God, you know, the Bible says, and God said, now prophesy. Unajua nyinyi mnakataa kuprophesy. I thank God you prophesy to her. Hallelujah. Alice, you would have said that, wacha pastor akuja prophesy. Hallelujah. Let me call you the bishop to come and prophesy. You prophesied. You say it is your time. And surely it has come to pass. Praise the living God. So the things you may look at yourself as a small thing, considering your account, considering what you're doing, considering your background. It is not your background, it's not your account, it is all about who? Don't delay the process of God. Hallelujah. Kama wewe ni mhubiri, hiyo tu moja unaweza pick ukaanza kuhubiri. Hallelujah. Don't delay the process of God. Hallelujah. Kuna watu wame delay the process. Kuna watu hapa ambao ni criminals kama mimi, wame delay the process of God. Kuna vile Mungu ameongea na wewe lakini ukaikuja ukaangalia, hallelujah, ukasema hapana. Abrahamu akawa mwerevu. Hallelujah. Akasema hii ni zaidi, Sara hawezi kusikia. Praise the Lord. This one Sara akisikia itakuwa ni shida. Mungu umesema aje? At the only son ya Sara. Hii mtoto imefanya Sara hata akanipatia Hagar nizae naye. Mungu Hii sitamwambia Sara. Hii nikimwambia Sara nimefukuzwa kwa boma. Ama mjui wa mama anafukuzana mabwana kwa boma? Kama mjajua mjue. Bwana asifiwe sana. Siku hizi ni vice versa. Inakuwa ni wewe ndio unafukuzwa. Haleluya. Kwa sababu sheria imekuja mingi ambayo ina support sana sana, akiwa na mtoto inasema wao ndio wako wengi, wewe ni mo. Ehe, kwa hivyo wewe funganya vitu vyako hata si mingi utoke. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Abraham akasema hapa mimi shida nitapata. Mungu, did you say a son? Are you changing your mind? God said, no, I'm not changing my mind. It's Isaac I want for a burnt offering. God, are you sure? Yes. Okay, fine, God. Let me have a moment of mourning my son. He mourned his son. Praise the Lord. Hallelujah. The day he began to walk, hallelujah, to Mount Moreh, Isaac was dead in his heart. Hallelujah. He was walking with a dead Isaac. And that is why theologians will tell you Isaac died. He resurrected after 3 days. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. The 3 days he was walking with his father. Hata kama anaongea na babake, babake alikuwa anaongea na mufu, ndio akamwambia Mungu anajua. You know you are not even supposed to talk, you are dead. Hallelujah. Isaac, you are dead. You don't even need to talk. Hallelujah. Praise the Lord. And then they go. And they're walking. Then God knows He will provide. So they tell you that He resurrected at the third day. Just like Jesus resurrected on the third day. Bwana asifiwe sana. When God gave a sacrifice. So what I want to say, hallelujah, when God speaks, number 3, be obedient. Obey God. If you want God to go with you, be obedient to God. Praise the living God. When He says go, blindly go. Abraham was told go. Abraham had the land, he had the title deed, he had everything. His friends and relatives were there. He had the people that the place where he buried his father and mother and his brothers were there. And so he said, this is the place to be. But God says, go. Hallelujah. When God says go, he obeyed God. Praise the living God. If you want to go with God, obey Him. Hallelujah. When God speaks, listen to it and just apply. Esther, umesikia? Yes, be obedient to God. And when you obey God, that's what He says. When you go along the way,